Mtakatifu peut-être tunawaza wakati tunawaza bila Roho Mtakatifu tutakuwa na waza lazima mafikiria ukiwa mahali fulani. Alika Roho Mtakatifu patie nguvu ya kusali, ipatie neema zake, ipatie vipaji vyake. Maranatha, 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 Maranatha. Tunakusihi Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka na utende Roho wa Bwana, shuka na utupatie tena karama na vipaji vyako. Esprit de crainte intelligence, esprit de crainte de l'Éternel, nous implorons ta présence. Descends et agis et manifeste ta présence parmi nous. Et Seigneur, manifeste ta présence dans nos vies. Descends et inonde nos cœurs, nos âmes, nos vies. Descends et inonde nos familles. Descends et inonde nos cœurs devant Saint-Esprit de Dieu. Descends, descends, descends. Maranatha, tunakusihi shuka. Shuka Roho Mtakatifu wa Bwana. Tenda mema Roho Mtakatifu wa Bwana. Wewe ni Roho wa Mungu. Mungu amekuwa kwetu, tunakusihi shuka na utende na nguvu yako. Wewe ni Roho mponyaji. Wale wote tulikuwa wagonjwa, shuka na upatie uponyaji. Wale wote tulikuwa na woga, shuka tena na utie tena amani kwa Mtakatifu wa Bwana. Shuka na utende Roho Mtakatifu wa Bwana. Mahali pote tulijikondane, mahali pote tulijijije, tunakusihi Roho Mtakatifu peke yako, shuka na ufanye kazi yako. Maranatha, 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 Maranatha. Shuka na utende Maranatha, Roho ya Mungu, Maranatha, Roho ya Mungu, shuka na utende. Na wasema tulifungiwa siku nyingi sana, tunakusihi utufungue. Kwa nini uko na chama utumainie Mungu? Kwa nini uko na angalia na manunguniko mingi kwa kutumainia Mungu? Ambia Roho Mtakatifu mpatie roho ya kumtumainia Mungu. Unasahau kama Mungu alikutaka sur les comptes de ses mains afin que tu sois constamment devant sa face. Kwa nini unasahau ile? Ambia Roho Mtakatifu mpatie nguvu. Unajipose question, karama njo nini, kipaji njo nini? Ambia Roho Mtakatifu itende ndani mwako, ichemushe na iamushe vile vitu ambavyo vilikuwa vimelala ndani ya maisha yako. Shuka Roho Mtakatifu wa Bwana. Unajua pato ya kila mtu, unajua kila mtu anaweza nini. Mmoja anaweza kusali, mmoja anaweza kuhubiri, mmoja anaweza kufanya accueil, mmoja anaweza kusema poème, mmoja anaweza kufanya récitation, mwingine peut-être ni commerçant, mwingine peut-être ni journaliste. Seigneur, shuka na utoe Roho Mtakatifu wa Bwana. Unafanya hiki na hiki, lakini akikamate. C'est le temps de dire au Saint-Esprit, c'est le temps de demander au Saint-Esprit, tu es bon en quoi, tu peux faire quoi? Que l'Esprit de Dieu descend, agis maintenant avec l'Esprit de Dieu. Révèle à nous les choses qui sont cachées par nous, Saint-Esprit de Dieu. Shuka na utuchezee tena Roho Mtakatifu wa Bwana.
Parce que c'est
Prophète wadisiple qui étaient dans chambre haute balikuwa na woga ya kutoka nje kwenda kutangaza ufalme wa Mungu. Walikuwa na woga kujulikana kama wao walikuwa wafuasi wa Kristo. Walikuwa na woga ya kurudia kunyumba, wanasema nikirudia kunyumba watanitambua hiki na hiki. Walikuwa na woga ya kulipa tax, walikuwa na woga ya kulipa masomo, walikuwa na woga chakula itapanda, walikuwa na woga lazima mbele. Ambia Roho Mtakatifu itende, ambia Roho Mtakatifu ikamate control, Roho Mtakatifu ikamate possession, kwa kuwa Roho Mtakatifu iliposhuka wadisiple walitoka ndani ya chumba cha juu, walihubiri, wakaenda duniani kote kutangaza neno la Mungu. Alika Roho Mtakatifu wa Mungu impatie nguvu ya kutoka. Roho Mtakatifu ya Mungu impatie nguvu ya kutoka. Utoke ndani ya jamaa, utoke ndani ya boma, utoke ndani ya mahangaiko ya watu, utoke, utoke. Ambia Roho Mtakatifu patie nguvu ya kutoka. Roho Mtakatifu wa Bwana, na kusipatie Roho ya Mungu ya Mtakatifu ya kutoka. Utoke, utoke, Roho Mtakatifu ya Bwana. Ninachomwamini kitakutosha, kwa kuwa ni wewe unajua mahali what is fit for me, Holy Spirit of God. Shuka Mtakatifu wa Bwana na utende, shuka na utupatie nguvu ya kutoka Mtakatifu wa Bwana. Wadisiple walikuwa wajue kitu, walikuwa wajue wanasema nini, walikuwa wajue wataenda wapi, lakini Roho oriente, oriente nous Saint-Esprit de Dieu, oriente nos pensées, Saint-Esprit de Dieu, oriente nous vers nos vies, Saint-Esprit de Dieu. Peut-être uko na fiancé ujue kama njoo ule, peut-être uko na rafiki ujue kama njoo ule, peut-être uko na kazi ujue kama njoo kazi yako ile, peut-être uko na nia ya jamii kwa ujue kama njoo ni familia kwa ile. Ambia Roho Mtakatifu oriente, oriente Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, oriente Saint-Esprit de Dieu, esprit d'orientation.
Il y a une personne qui est distraite, ijapokuwa na uko na bunduki yako Bongo, lakini akose kusali kwa naangalia ni kwa vita ikipigwa saa ngapi na ikali. C'est le temps de prier au Saint-Esprit agir en nous. Mon frère, ma soeur, prie avec des distractions. Prie avec des distractions. Prie avec des distractions. Kama hujui sali, sema tu Abba Baba, atanisikia. Parce qu'il est celui qui sonde nos cœurs et nos reins. Il ne voit rien mieux que mon Sema Abba Baba, Abba Baba, Abba